Ibada hii ambayo kila Muislamu mwenye uwezo anahitajika kufanya mara moja maishani mwake inatajwa ndio mkusanyiko mkubwa kabisa wa kidini duniani. Itaanza siku ya Ijumaa. Waziri wa masuala ya haji na umra wa Saudi Arabia, Taufik bin Fauzan Al-Rabiha, aliwaambia waandishi wa habari kwamba hatua zote muhimu zimechukuliwa kuhakikisha haji inafanyika kwa usalama na amani, akifahamu kwamba haji ya mwaka huu imegubikwa na vita kati ya Israel na Hamas na mahujaji wanaotekeleza ibada watakuwa wanawakumbuka wenzao wa Gaza, lakini amesisitiza kwamba hawataruhusu siasa kuingilia kati.
ذلك الحج هو للعبادة وليس.
Haji inahusiana na kuabudu na haihusiani na harakati za kisiasa, na hii ndiyo uongozi wa kifalme unataka kifanyike, kuhakikisha kwamba haji ni kitendo ambacho kinahusiana na viwango vya juu vya kumcha Mwenyezi Mungu, utulivu na kuabudu.
Haji ya mwaka huu vilevile inachukuliwa kama ni ya kihistoria kutokana na kwamba kwa mara ya kwanza baada ya zaidi ya muongo mmoja mahujaji kutoka Iran, Yemen na Syria wameruhusiwa kutekeleza ibada yao baada ya mivutano mbalimbali kati ya Saudi Arabia na nchi zao. Mahujaji 8,200 kutoka Yemen watafika Makka kwa mara ya kwanza tangu kumalizika kwa vita, na Abdurrahman Al-Suriha kutoka Sana anasema inawachukua hadi siku 4 kusafiri kupitia nchi kavu, maana kuna baadhi ya wengine hawawezi kupata kusafiri kwa ndege.
الحرب هذه يعني انقطعت هذا الخدمات.
Kutokana na vita, huduma zinazopatikana kwa watu wote duniani zilisita kwa Yemen. Ni haki ya Wayemen kuishi kwa furaha na kusafiri kwa ndege kutoka mji wowote wa Yemen hadi mji wowote wa dunia, na hasa wakati huu wa haji ni faraja kubwa.
Waziri wa Haji na Umra anasema mipango yote iko tayari upande wa usalama, usafiri na huduma nyingine za afya na chakula, akionya kwamba ibada inafanyika katika mazingira ya hali ya joto kali na wanatabiri joto kufika hadi nyuzi 48 Celsius. Vituo maalum vya kuwaelimisha waumini juu ya jinsi ya kukabiliana na hali hiyo ya joto vimefunguliwa sehemu mbalimbali katika maeneo mahujaji watatembea kutekeleza ibada yao.
Themselves, walking many miles during the days of Hajj.
Dr. Salman Wakar, rais wa chama cha wafanyakazi wa afya Waislamu wa Uingereza, anasema kwa vile watu watatembea kwa muda mrefu, wanabidi kuchukua tahadhari na kunywa maji mengi na kujikinga kutokana na mwanga wa jua moja kwa moja.
We're not used to being in such hot climates and actually physically exerting ourselves. Usually we're sort of sitting in a nice hotel or on a beach and enjoying it.
Hatujazoea kuwa katika hali ya hewa yenye joto kali, na kwa vile tunatumia mwili wetu kwa nguvu, kunakuwa na athari nyingi, kwa sababu kuna kuwepo na watu ambao ni wengi kutoka sehemu mbalimbali za dunia.
We're not having to walk several miles in footwear that is, that is a specific type of footwear that people undergoing Hajj have to take.
Watu wanakuwa wagonjwa na matatizo ya kawaida ya homa, mafua au hata kuumwa na tumbo.
You can't wear trainers. You may have to wear trainers for this, for example, and a certain garment that you have to wear as well for that too.
Hivyo watu wanabidi kuchukua tahadhari kubwa.
And not only
Katika siku hizi za matayarisho, wanaume huvaa vitambaa viwili vyeupe vinavyofahamika kama ihram, wanakatwa nywele, na wanawake huvaa nguo ambao nyeupe, wanajifunika kutoka kichwa hadi miguu, nguo nyeupe ikimaanisha umoja na watu kuwa pamoja, na wanatembelea sehemu mbalimbali takatifu kabla ya kuanza hija yenyewe inayoanza siku ya Ijumaa kwa kuzunguka Kaaba mara 7 inayofahamika kama tawaf, na kumalizika kwa Eid al-Adha itakayokuwa siku ya Jumapili. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.